Bwana, karibu sana, na sauti hii unayosikia ni ya Mohamed G Gawaza na ni video ya mwisho kabisa. Tumeanza mwanzoni jinsi ya kuchanganya caustic soda, jinsi ya kuchanganya mafuta na sodium silicate na glycerin, na tukaendelea jinsi ya kutia sabuni yetu ndani ya moldi, na mwisho kabisa jinsi ya kukata sabuni. Sasa bahati mbaya sikuwa na mtu, so niliamua tu nikate mwenyewe kimya kimya, lakini sio mbaya nikakuonesha na miche ambayo nimeshaikata, ndio hii hapa. Japokuwa sikuwa na vifaa vizuri, lakini miche yangu imetoka kidogo imenyoka nyoka, japokuwa haikuwa mizuri sana. Na zoezi hili lilichukua kama dakika 30 tu kukata miche yangu, na sabuni zipo tayari kwa ajili ya kwenda sokoni, japokuwa rangi ya kuingia sana, lakini nashukuru Mungu kitu ambacho tulikuwa tunakitaka kimeshakamilika. Na zoezi hili limefanyika ndani ya masaa kama 4 hivi wa the first process mpaka mwisho. Unaweza kujifunza zaidi kupitia kitabu changu cha Mwongozo kwa Wajasiriamali, ambacho kitabu hicho utakipata kwa shilingi 10,000 tu, na utajifunza ndani ya kitabu hicho masomo si chini ya 30. Na kitabu kingine kinaitwa Jifunze Jinsi ya Kutengeneza Sabuni za Kipande, Sabuni za Tiba na Sabuni za Magadi, na utapata kopi hiyo kwa shilingi 5,000. Na mwisho kabisa kinaitwa Mwongozo, kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Ndani ya Mjasiriamali Mbunifu ambayo imeandikwa na Mohamed Gawaza utajifunza masomo 20, na ndani ya masomo hayo yote yanafundisha mtu kutengeneza kipato. So kama mjasiriamali unahitaji kipato, basi hii ni kazi yako. Thank you. This is GawazaBrain, Facebook, Instagram and YouTube channel.